Have you ever heard of a guy named Peacemaker?
No.
He is a trained.
Peacemaker ni filamu nzuri ya shujaa wa Marekani ambayo imetengenezwa na director anaitwa James Gunn. Filamu imetengenezwa kwa kutumia mhusika wa DC Comics ambaye ni Peacemaker. Peacemaker anakuwa karakta wa kwanza kutokea kwenye DC Extended Universe baada ya mfululizo wa filamu ya mwaka 2021 The Suicide Squad. Ukiicheki inahusiana na uchunguzi dhidi ya muuaji Christopher Smith au Peacemaker. Filamu imetolewa na kampuni ya Safran na Trollcourt Entertainment kwa ushirikiano wa Warner Bros Television, huku James Gunn akichukua nafasi kama mwandaaji na mwandishi. John Cena yeye anaigiza kama mhusika mkuu akichukua nafasi yake kutokea kwenye The Suicide Squad. Utamkuta pia mwigizaji Danielle Brooks, Freddie Stroma, Chukwudi Iwuji, Jennifer Holland, Steve Agee na Robert Patrick. Tutawaangalia wote hawa wanafanya nini kwenye Peacemaker. James Gunn alitengeneza story ya Peacemaker baada ya kuona uwezo wa juu sana wa kuigiza wa John Cena waliposhoot The Suicide Squad. Kwa hiyo wakati ule wa COVID akatumia time yake kuchora episodi 8 za Peacemaker na zikawa moto balaa. Hata HBO Max walipokuja kuona jamaa wakaipenda sana. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa Septemba 2020 wakapitisha idea. Kwa hiyo hata baadhi ya washiriki wengine wamekuja kuongezeka miezi kadhaa baadaye. Walianza kurekodi Januari mwaka 2021 Vancouver, Canada. Wakati huo James Gunn akiwa ana episodi 5 tu. Wamekamilisha kushuti Julai. Show imekuja kuachiwa rasmi kwenye HBO Max Januari 3 mwaka huu 2022, zikiachiwa episodi 3 za mwanzo. Kwa hiyo episodi zingine zimekuja kutoka kuanzia Februari 17, na kila episode imetazamwa zaidi ya episodi iliyotangulia na mpaka season inakamilika. Inasemekana kwamba ilivunja rekodi kutazamwa zaidi kwenye HBO Max. Imesifiwa sana kufuatia performance nzuri ya John Cena na wamependa sana uandishi mzuri wa story aliyofanya James Gunn. Sasa hivi HBO Max wanataka season ya pili, na tunavyoongea ni kwamba James Gunn ameidhinishwa kuandika mwendelezo na kuiongoza Peacemaker season 2. Kwa hiyo season ya kwanza ina episode 8. Nitakupa cast yote, washiriki wote kutokea kwenye season ya kwanza, lakini kwanza nitambue. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Karibu ni follow Instagram, hendo yangu ni Michael Lukindo. Karibu sana YouTube tuongee kuhusiana na info za series hii kali ya Peacemaker. Jitahidi leo subscribe na utakuwa umeshine sana pia ukibonyeza na kengele. Walio subscribe kwenye channel ni pamoja na Mr Clever kutokea Rwanda. Nimemwona pia Crazy Kid, Mlombo Abdalla pamoja na Afidh Othman. Walio subscribe ni wengi, lakini hawa ni miongoni mwao. Tafadhali jua kwamba naendelea kuona kadri unavyoendelea kusubscribe na kila unapoendelea kuandika komenti yako. Uwe na uhakika ya kwamba nitakapokutana na komenti yako kwenye review hii ya Peacemaker, lazima jina lako litakuwa la kwanza kurushwa kwenye mitajo kupitia review yangu ijayo. Acha tuangalie sasa cast ya Peacemaker. Tuanze na John Cena. Yeye anafahamika kwa jina halisi kama Christopher Smith, ambaye pia ndiyo Peacemaker, muuaji ambaye anaamini katika kupata amani kwa gharama yoyote. Mwongozaji na mwandaaji ambaye ni James Gunn anamchezesha Peacemaker kama villain, kamchorea sifa zote mbaya, lakini kubwa na muhimu, uchunguzi wa uhusiano wa Peacemaker na baba yake. Badala ya Peacemaker kumuua Rick Flag katika Suicide Squad ya mwaka 2021, maneno ya mwisho ya Flag kwa Peacemaker, "What a joke," yana athari kubwa kwake katika series hii. Yupo Danielle Brooks ambaye jina lake halisi ni Leota Adebayo. Huyu ni memba wa Project Butterfly, ni binti wa Amanda Waller ambaye ndiyo kiongozi wa Argus. Ameandikwa kama mshiriki mwenye itikadi tofauti na Peacemaker, na imewekwa kwamba urafiki wao ndio utamu wa series hii, kwa sababu wao ndio wahusika pekee wanaopendana licha ya tofauti za haiba na asili zao. James Gunn anaongezea kwamba wahusika wote wawili wanachukua sifa fulani kutokea kwa wazazi wao. Mfano, Adebayo ni karakta iliyoundwa na Gunn na jina lake la kwanza limechukuliwa kutokea kwa mama yake. Kwenye cast pia yupo Adrian Chase, yeye anacheza kama Vigilante, adui. Huyu anamchukulia Peacemaker kama kaka yake, yaani yeye hapendi maswala ya uhalifu kabisa, ni mtu fulani mpambanaji, atafanya chochote kuhakikisha kwamba mambo ni shwari. Yupo Chukwudi Iwuji ambaye jina lake halisi ni Clemson Murn, mamluki na kiongozi wa Project Butterfly ambaye anaripoti moja kwa moja kwa Waller. Yupo Jennifer Holland, jina lake halisi ni Emilia Harcourt, yeye anacheza kama wakala wa Argus ambaye ametumwa kwenye Project Butterfly na Waller. Kwenye cast pia yupo Steve Agee ambaye jina lake halisi ni John Economos, wakala wa Argus ambaye hutoa usaidizi wa mbinu za kutumia kwenye Project Butterfly. Mtu fulani hivi mwenye mambo yake na utundu wake. Yupo Robert Patrick ambaye jina lake halisi ni August Smith. Jamaa anacheza kama White Dragon, baba mbaguzi wa Peacemaker ambaye humpa teknolojia kusaidia misheni yake. Chukua time yako kuitazama Peacemaker uone pia jinsi John Cena alivyo shine kwenye hii series. Nina uhakika utaipenda sana. Mimi naitwa Michael Lukindo aka Mr Informer. Endelea kukaa karibu na mimi kila siku kupata collection ya movie mpya kali kwenye Telegram yangu, ambapo wala hauchangii chochote, ni bure kabisa. Kama hujaona Peacemaker, wala usiende kutafuta mtaani, wewe jiunge tu na mimi, series ipo kwenye Telegram tayari. Kumbuka kusubscribe, bonyeza kengele, usikose review zangu zote mpya zinazokuja baadaye.